Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwanza kabisa tuanze kwa kuomba radhi kwa sababu jana bwana tuli kumbwa na tatizo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wetu.
Okay.
Kwa hiyo hatukuweza kwanza kuwasogezea taarifa kwa wakati, lakini vile vile pale ambapo tulipata muda wa kuwasogezea taarifa, tuliwasogezea taarifa chache sana, au sio?
Kweli.
Ya, nadhani wana Together hamjazoea hiyo hali, lakini tatizo lilikuwa nje ya uwezo wetu, ndio maana tukasema kumrazi, au sio?
Kweli. Mm.
Sasa leo bwana, tunaendelea na kitu ambacho kimetokea huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Zari the Boss Lady bwana, kwa mara ya kwanza na yeye pia ameamua kufunguka kuhusiana na mpenzi wake mpya ambaye kwa kweli siku za hivi karibuni tunajua kabisa kwamba alitaradadi, kila mmoja alimzungumzia kwa namna moja au nyingine, lakini pia wadaku wakaweza kutuletea video muonekano wake.
Mm.
Nadhani Together Wote Online wanafahamu kuhusiana na hicho kitu.
Mm.
So Zari alikuwa bado hajawahi kusema chochote kuhusiana na huyo King Bae huyo
Kuhusiana na mpenzi wake mpya. Mm.
na kipindi hayo yote yanaendelea, Zari the Boss Lady yeye kitu ambacho alikuwa anazidi kukitoa ni zile video, au sio?
Yeah.
Ya leo akitoa hii, kesho analeta ile.
Anatoa nyingine.
Leo akitoa hii, kesho analeta ile. Kwa hiyo watu wakaanza kusema mweusi, mara sijui nini, kiwibae, mara nini na vitu kama vile.
Watu kiibae. Mm. Okay.
Sasa Zari ameamua kufunguka na inavyoonekana ni kwamba Zari bwana, licha kwamba nyie wabongo mnamsema kwamba yule jamaa ni mweusi sijui nini nini kama kiwi, wengine anaoga oili anajipaka grisi.
Mm. Mm.
Sasa Zari yeye anajiproud na hiyo rangi yake.
Grisi kuwa naye. Mm.
Anajiproud na hiyo rangi yake na ameamua kumuita jina la farasi mweusi,
La, kwenye mnasema nini?
lakini anasema huyu ni farasi, call him farasi mweusi.
Mweusi. Hapo unajua hapo kafanya vizuri sana kwanza kwenye kulikubali. Yaani kusema ni mweusi sawa na inabidi na mimi ni support ili waache kumuongelea. Endapo angeleta ukali fulani hivi kupinga si nini mnafanyaje mnamuita hivi mnamuita mweusi si nimekwaje kwaje, ndio ingeonekana ni kama vile anachukia utani wangelitumia.
Unajua hata matani, jina la utani pale ambapo unaonesha hulipendi ndo aga linapita.
Mm. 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 Napita of course.
Lakini jina ambalo ukilikubali haina yani hata haina madhara.
Kulikubali. Mm. Sio kesi. Mm.
Unashangaa linakuja linaisha.
Yeah.
Kwa Zari bwana ameposti hapo mkono wa huyu jamaa akiwa amemshika Zari, yani kwamba yule jamaa amemshika Zari.
Mm.
Na ukiangalia kweli rangi yake hapo inavyoonekana mwamba ni nyeusi kweli kweli.
Amemshika Zari. Mm. Mm, sio sana lakini kama mimi tu hapa hivi.
Huyu ni mweusi yani, huyu ni mweusi yani ile kwa sababu si unaona angalia rangi ya Zari ilivyo.
Ni mweusi kwa manake.
Sawa, angalia na huyu, alafu pale kuna mwanga. Kwa hiyo maana yake inavyoonekana ni jamani ni mweusi sana.
Okay. Ni mweusi.
Ni mweusi sana lakini unajua sisi ma black tunajivunia sana.
Sawa sawa. Mm. Mm. Tunajivunia kwanza. Sisi maniga, sisi tuna akili nyingi sana kwanza.
Sisi yani sisi tuna
Tuko vizuri sana. Tuko vizuri. Watu weusi tuko vizuri sana.
Kiakili.
Na dunia sisi itakuja kuwa chini ya watu kama sisi. Mm.
Sasa Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba tafadhali usije ukavunja mkono wangu. Namaanisha. Alafu akasema my love, Mr. Man.
Mr.
Sawa?
Man.
Yeah, Mr. Man.
Mm.
Alafu akasema kwamba call him the dark stallion.
Mm.
Kwamba unaweza ukamuita farasi mweusi.
Mweusi.
Kwa jinsi ambavyo jamaa alivyo, Zari the Boss Lady amemkubali, au sio?
Mm. Okay.
Amemkubali kwamba unaweza ukamuita the dark stallion. Na kitu kikubwa ambacho mimi nimekuja nikaamini sasa ni kwamba kumbe bwana wadaku wakisha ng'ang'ania kitu kang'ang'ania, kwa maana yake jua wana detail.
Mm. Mm. Kitu fulani. Kuna kitu ambacho amekiona ukweli fulani.
Kuna ukweli, sio? Yani kitu ambacho kilikuwa kinasambaa.
Ye mwenyewe kaje. Mm.
Mimi nilikuwa nategemea Zari hajasema hata ni shemeji au rafiki.
Mm. Au ni rafiki kwamba nyie ndio maana mnaga marafiki wa kiume, eh?
Na mimi nikikaa tu na mwanaume yoyote ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wangu. Mm? Kwa watu washajua yani kwamba huu mkao huu ni wa mtu na rafiki yake, huu mkao ni wa shemeji yake, huu mkao kwa mtu akajua huyu ni mpenzi wake.
Lakini achana na mikao, unaweza ukakaa mtu na shemeji yako Tanzania ni mtu na mpenzi wake.
Mm. Mtu na mpenzi wake. Mm.
Yaani kuja kuona wadaku wameng'ang'ania, maanake kuna detail fulani kutoka kwa Zari the Boss Lady, either timu yake wamevujisha.
Walivujisha kwamba isiwe hivi, unajua kinachoendelea yule mwanaume na kutumia picha sasa na kutumia picha huyo ndo mpenzi wake si wa Zari, ila iwe siri yako kwanza tu, usiniambie, useme mimi ndo nimetoa taarifa.
Huyu kwa pembeni pale hivi ni wake huyo.
Yaani kama vipi samba zenu kwa, lakini msiseme mimi ndo nimekupa taarifa. Kwa hiyo inakuwa ni siri.
Kwa hiyo bwana, watu walizungumzia. Mimi binafsi nilikuwa sija believe, lakini hii hapa hivi imeniaminisha kwamba huyu jamaa bwana ndo sasa hivi anamiliki chombo.
Ba. Hata
Watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady bwana inabidi huyu jamaa japo kwa ile sura yake haijaonekana rasmi, watu wakaweza kumjaji kwamba huyu jamaa umri umeenda au ni kijana, lakini watu wengi wanasema Zari sasa inabidi atafute mwanaume ambaye akutulia naye.
hajaonekana fresh kabisa au bado?
Na sio madrama drama tena, unajua.
Adumu, si unajua kwamba mara tena wachane na huyu tena usijue na mtu mwingine. Kwa sasa hivi labda huenda pia
Kwa hiyo maana yake huyu sio King Bae.
huyu sio yule.
Huyu maana yake sio King Bae, huyu tunamuita Dark Stallion.
Sio watu ambao walikuwa wanamuita King nani? Kiwibai. Inabidi jina ambalo itakayotumika ni Dark.
Dark Stallion.
Kwa maana yake ni farasi mweusi. Ndio itatumika kwa sababu mpenzi wake ndo kasema tumuite hivyo.
Lakini sio shida.
Yeah.
Ya, sio shida, sisi tutatembea nayo kwa sababu si unajua tena mapenzi bwana haya unafuata moyo wako wapi ambapo
Yeah, kabisa. Huwezi kumpangia mtu kupenda.
wapi ambapo moyo wako umelalia, unapata furaha.
Moyo wako umelalia.
Mzikano huyo niga anampa furaha Zari the Boss Lady.
Na ndio hivyo kabisa. Unajua fuata
Wanasemaga kwamba hii rangi nyeupe hii wanapendaga sana watu maniga kama sisi.
watu weusi eh? Madada wengi unajua mdada ukimkuta mdada mweupe kachukua mshikaji mweupe kabisa na yeye, mara nyingi waga ni wachache sana. Ila wapo lakini ni wachache.
Lakini weupe wanapenda mablack.
Ambao wanakuona hata sisi weusi pia tunapenda weupe.
Siri kubalance mtoto.
Kwa basi mtoto sasa akatoka giza, wewe mchukua wewe ni mweusi, ukachukua tena mwanamke mweusi giza, mtoto anakuwa ni changamoto sasa hapo, anakuwa ni hatari. Atakuwa ni mtoto wako tu, utakuwa unambeba wewe na mke wako.
Sasa hawa jamaa ni kwamba hapo waliamua tujipige mikono tu.
Sio kama alikuwa tuonyesha vito ulivyovaa. Tunaita sisi vito. Vito vya samani. Kwamba nimevaa saa ya gharama na si ni vibangili hivyo, si kama almasi hivi, almasi si hatari. Hatari sana.
Pesa inaongea.
Pesa hapo Zari ukiona yuko vizuri.
Huyu jamaa anaonekana pia yuko vizuri. Kwa hiyo hapa maana yake Zari hapa tutegemee kuanza kupostiwa mazawadi sasa.
Ambao anakuwa amepewa.
Amenunua gari.
Tusubiri Jumaa tarehe 10 na kesho kutwa tarehe 14.
14.
Ile siku yenyewe wapenda nao.
Shangaa Zari the Boss Lady anaposti kitu cha hatari, hata mjengo hatari, ghorofa moja kali.
Kwamba amenunuliwa hata ndinga moja hatari sana.
Mange Kimambi anasema huu mwaka hauwezi kuisha bila Zari kujiona. Ndoa anashangaa inafungwa sasa hivi.
Inatangaza ndoa muda sio mrefu watu wakaenda kufinya kipunga. Kawaida sana Zari.
Ina maana kumbe Zari alikuwa hataki kurudiana na Diamond.
Kwa sababu alikuwa ameshapata mwanaume ambaye kidogo anaona wanaendana nini si nini, bado ana mambo mengi, bado anapiga mayope, bado ana nini. Anaweza kaenda kwa Marekani nikalia tena mwisho wa siku. Kwa hiyo bora tu niwe na mtu ambaye atanipa furaha ambayo naitaka mimi, tutaongea vizuri, tunasema tu niwe na mtu ambaye tunaongea lugha moja.
Kweli.
Kwamba wanaweza kuzungumza tukaelewana vizuri, mume wangu nampenda nakupenda.
Kweli.
Nimependa sana of course, ni bonge la hatua. Hongera sana Zari the Boss Lady. Tumeamini sasa ndo na farasi mweusi wako.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.